Njia mbalimbali za uwekezaji pamoja na kuwashauri wasanii kufanya ushirikiano wa kimziki na wasanii wengine mbalimbali kote duniani. Tazama.
Ilipokuja pandemic ilini force nikae ndani. So from there nikaanza kupangilia investment zangu, nikaanza kuweka mambo na nikawekeza katika mambo mengine mbalimbali. So in one way or another, kama sisi tulivyoshauriwa kwamba kwa kila jambo linatokea mshukuru Mwenyezi Mungu, na mshukuru kwa sababu kwa namna moja nyingine tulijitahidi kulitumia vizuri.
Sasa kuna ushindani kimziki kati ya mziki wa Bongofleva na Amapiano, mziki kutoka Afrika Kusini. Tunaona kwamba wasanii wengi kutoka Tanzania kwa sasa wanafanya kolabo sana na wanamziki kutoka Afrika Kusini. Unaona kwamba hii itaweza kuangamiza kabisa mziki wa Bongofleva ama vipi?
Najua kila season unatokea mziki wa design fulani ambao unakuwa unafanya vizuri. Mwenyezi Mungu ana siri yake kubwa katika hili swala la mziki. Sisi Afrika ni bara lenye nchi mbalimbali na kila nchi na tamaduni zake. Kuna time inatokea mziki wa nchi fulani au wa community fulani unakuwa na nguvu sana bara zima la Afrika. So mziki wa Kongo kuna time ulikuwa na nguvu sana, ukatoka ukaja mziki wa Nigeria ukawa na nguvu sana. Unaenda hivyo na nchi mbalimbali. Sasa hivi pia mapiano zimeanza na kuwa zimeingia zina nguvu. So lakini siamini kama inaweza kuwa soko la mtu yoyote. Ni kitu kinachoingia kama zilikuwa muziki ya Nigeria tutakuwa naimbaga, muziki ya Kikongo watu walikuwa naimbaga. Muziki hata wa South watu wataimba pia, lakini watu hawezi kuacha vya kwao. No matter how much utakuja utafanya, lakini cha nyumbani kitabaki kuwa cha nyumbani tu. Na so mimi mtu aimbe mapiano asiimbe mapiano kwangu mimi ni sawa tu, kwa sababu muziki at the end of the day unafanya kitu kwa sababu ya we all Africans. Sitaki masuala ya ubaguzi, sio muziki wa Saudi, muziki wapi, we are Africans. So nikifanya muziki wa Malawi wa wapi, sio mimi, kwa sababu nimeimba Kiswahili ni mimi. So then ni hata Bongofleva haiwezi kupotea. Zitaimba kuimba mapiano, zitaimbwa tena Bongofleva vile vile. Kama muziki mingine ilivyokuja, baada hapo muziki ya Bongofleva ikaendelea.
Naam.
Na si mtu.
Naam. Sasa ungewashauri nini wasanii wengine hasa wakati huu ambapo tunaelekea katika msimu wa sherehe? Je, ni wakati wa kutoa nyimbo, ni wakati wa kupanga matamasha ama ungewashauri vipi?
Of course tunaenda katika New Year's Eve. Ni msimu wa celebration, msimu wa holiday, so nyimbo zake za holiday za kuwafanya watu celebrate aziachie. Kila mtu ana mipango yake bwana. Mwingine anaweza akataka nyimbo kutoa nyimbo za slow, mwingine akataka kutoa nyimbo za kuchezeka, ili mradi tu kuwashika watu katika namna mbalimbali. Muziki ni biashara, unapoona kama unaweza kuweka mapiano moja mbili tatu zikauzika, uza. Tengeneza revenue, onyesha kama kiasi gani unaweza kuchukua muziki kuwafanya, then imba muziki wako.